Dozen Selection.
Kitani right now kupitia Dozen Selection tupo na YoungLunya, au sio? Chizi ambao walikuwa wametengeneza kundi la OMG. By the way, sasa hivi anafanya kazi na Rooftop na juzi juzi tumeona ametengenezewa studio ghetto kabisa yani. Ni ajina aje dingi?
Shwari, mambo vipi?
Fresh.
Mzuka.
Hivi ile studio uliotengenezewa ghetto ni private kwa sababu yako binafsi au ni ya Rooftop wamehamisha?
Hamna, ile ni kwa sababu ya kwangu mimi na COUNTRYBOY. Ya ni studio ya nyumbani kwa sababu sasa hivi COUNTRYBOY albamu yake ishaisha. Sasa mimi nilikuwa natengenezewa urahisi wa kutengeneza albamu yangu mwenyewe na kuna EP ambayo tunatarajia kuitoa hivi karibuni mimi na Salmin Swags. Kwa hiyo nimeletewa studio home ili niwe nafanya kazi zangu kwa haraka zaidi na bila kuhangaika labda kuamka kufikiria kwenda studio. Zile mara nyingi huwaga tunaonaga uvivu kuamka ile na kuanza kufikiria kwenda studio. Kwa hiyo nimeletewa studio pale ili mradi ile mizuka yote yani nikiamka nayo pale na producer naye pale pale. Kwa hiyo nikiamka tu yani namshtua tu producer namwambia oya tukaue pale mwanangu, tunaua. Kwa hiyo ile kwa ajili ya kutengeneza albamu yangu. Nikishamaliza kutengeneza album, sijui atanipokonya au nitaendelea kuwa nao, lakini wamenigawa kwa ajili ya kutengeneza album.
Kuna jambo lolote ambalo umelimiss kwenye zile movement za OMG?
Movement za OMG bado zinaendelea kama kawaida. OMG kundi lipo na halijafa na tunaendelea kufanya kazi kama kawaida, ni kama tulivyokuwa tunafanya. Unajua kabla tujaanza kutoa kazi solo project, tulikuwa tunafanya kazi za OMG. I mean, kabla tujaanza kufanya solo, hatujaanza kwenda solo as a solo artist, tulikuwa tunafanya kazi za solo kabla hatujaanza kuzitoa. Yani since hatujatoa hata wimbo wa kwanza, tulikuwa tunafanya kazi za solo. Yani Salmini anafanya solo zake, Conboi tukiwa tunategemea kwamba siku moja lazima tutaenda solo. Umeona? Kwa hiyo wakati wa kwenda solo ukafikia, Salmini akaanza kwenda solo, Conboi pia akaanza kwenda solo, na mimi at last nikaja pia nikatoa wimbo wangu kwenda solo. Lakini haijamaanisha kwamba OMG ndio imekufa, hamna. Kitu ambacho tumekitengeneza, tumekihangaikia muda mrefu, miaka takriban 6, hatuwezi tu tukakiua kwa mwaka mmoja kufikiria kwenda solo.
Track yako ya Tikisa Kichwa, washikaji wengi walikuwa wanajua labda unaweza ukawashirikisha washikaji wako wa OMG labda, au sio? Lakini tumemwona COUNTRYBOY pamoja na Mimi Mars. Ni Rooftop walikushauri kumshirikisha COUNTRYBOY au ilikuwaje?
Mimi Mars kwanza hajaimba kwenye ule wimbo, ametokea kama yani mtu ambaye ametokea kwenye video yani. Umeona? Yani mshiriki wa kwenye video, ametokea kama mshiriki wa kwenye video lakini hakuimba kwenye ule wimbo, na alikuja baada ya kuona kwamba nilimwambia kwamba wimbo wangu wa kwanza ndo huu, natarajia kuutoa na natarajia kushoot video. Akaniambia bwana, mimi wimbo wako wa kwanza lazima niwepo kwenye video nitokee. Umeona? Ingekuwa ameimba ingekuwa vizuri zaidi, lakini akaniambia kwa sijaimba huu ambao mmeuchagua kutoa, lazima nitakuwepo kwenye video basi kukusupport mshikaji wangu. Nikamwambia poa. Kwa hiyo akatokea kama mshiriki tu ambaye ameshiriki kutokea kwenye video. COUNTRYBOY ilikuwa ni lazima nimshirikishe kwa sababu pia ilikuwa nilishaapa kwamba ndo atakuwa mtu wa kwanza mimi kufanya naye ngoma yangu ya kwanza, nikiamua kuitoa nitakuwa nimemshirikisha yeye, na kwa sababu yeye ndo aliona kipaji changu kutoka mtaani na kunichukua na kunionyeshea mainstream ilivyo na kunionyeshea watu, kunikutanisha na Missing Selector ambao amenikutanisha na hiyo OMG. Umeona? Kwa hiyo yeye ndo alinichukua mtaani, hakuwa na msanii mwingine ambaye alinichukua mtaani na kunipa hiyo platform.
Tunachokijua sisi kwamba COUNTRYBOY ni kakako wa damu kabisa wa kuzaliwa, au tunafahamu tofauti?
Hapana, COUNTRYBOY sio kakangu kabisa wa damu. Lakini ni mtu ambaye nilikutana naye 2011 Maisha Club, nakumbuka nilikuwa katika harakati zangu za mziki na yeye alikuwa pia katika harakati zake za mziki, kwamba alikuwa na show Maisha Club. Mimi nilikuwa nafanya pale mazoezi na DJ Park. Kuna DJ alikuwa anaitwa DJ Park. DJ Park nilikuwa nafanya naye, yeye alikuwa anafanya mazoezi ya ku scratch, alikuwa anafanya kazi Maisha Club. Mimi nilikuwa nafanya mazoezi ya ku rap. Na alinipa hiyo idea akiniambia kwamba usikae nyumbani, usikae nyumbani sana kwa sababu bora uje unakuja hivi tunafanya mazoezi, huwezi jua mtembea bure sio sana mkaa bure. Hiyo kauli yake waga ambayo hata naitumia mimi mwenyewe sasa hivi.
Nasemaga wao wanangu twende zetu ni studio wanangu, sababu mkaa bure sio sana mtembea bure. Umeona? Mtembea bure sio sana mkaa bure. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nikienda sawa, natoka mbali Kiwalani, naenda Maisha Club Masaki kipindi hicho unajua unahangaika na madada, lakini ndio hivyo yani unajua kitu gani unakitafuta, umeona? Dakika mwisho ndio hiyo nikakutana na Country Boy, nilikuwa na perform, yeye alikuwa ameandaa show yake Jumapili. Ilikuwa Ijumaa, yeye ana show Jumapili hapo hapo Maisha. Kwa hiyo akanikuta mimi pale nafanya mazoezi. Akanipenda, akaniambia, "Ah, mwanangu unachana sana nini mwanangu, inabidi unisikilizishe kazi zako." Nikamwambia bwana mimi sijawahi kurekodi wala sijawahi kuingia studio. Akaniambia, "Ah bwana kweli." Akaniambia basi inabidi nikufanyie mpango mwanangu. Basi mimi nitakucheki tu. Unajua Country ni mtu fulani ana roho nzuri sana, nimepitiliza. Akaniambia basi mwanangu mimi nitakucheki tu, yani tutajua cha kufanya unajua. Ili mradi tu upate kufanya kwenda studio. Na kweli baada akaniambia Jumapili njoo ufanye show. Jumapili nilivyoenda sikubahatika kufanya show kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, mwenyewe ashasahau, unajua zile tena nakutana na watu wengi. Ikabidi nitulie. Alivyomaliza show kuna muda alikuwa anaelekea kama toilet, nikawafuata chooni. Kufika kule akanambia, "Ah, dogo vipi?" Akanambia wanaye samba kuniona kwamba huyu jamaa anachana kinoma. Akanambia mwanangu mchana toilet, nikachana. So unajua tena ni kwamba njaa. Huwezi kusema da ni huku chooni nini, hamna, inabidi nichane yani kwamba nikawachania toilet pale nini. Noma mwanangu dogo, noma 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 mwanangu noma. Kwa hiyo mwanangu basi poa, mimi nitakutafuta tu haraka haraka, ile akachomoka. Umeona, hata namba yake sikupata nini. Baadaye nikawa nimekaa hivi nyumbani kama wiki, ndo akaja akanitafutaga yeye mwenyewe, alichukua namba kwa yule DJ Park. Akanitafuta akaniambia, mwanangu Country Boy hapa. Nilikuwa nimekaa tu na wana, ilibidi niinuke. Country Boy, bwana vipi bro? Shwari, mko wapi? Niko nyumbani. Akaniambia sasa njoo home Mikocheni, nitakuelekeza, njoo mpaka Kairuki nini, unajua. Ndo nikatoka nikaenda hadi Kairuki pale, nikapiga simu, nikaelekezwa mpaka kwake. Na nakumbuka siku ya kwanza nimefika kwake sikumuona yani, kwa sababu nimefika mchana kama mida saa 7, lakini nimekuja kumuona usiku. Yeye alikuwa ndani tukalala. Umeona, nimekaa sebuleni pale mpaka usiku ndo amekuja ametoka. Akaniambia, "Ah, kumbe ulikuja basi poa mwanangu, hapa ngoja nijiandae twende kwenye interview times. Nilikuwa na interview leo. Kwa hiyo nimeona bwana nikuchukue na wewe nikaanze kukutambulisha mapema watu wakujue." Umeona? Yani nilikuwa ni mtu mmoja yani mwenye roho safi ambayo imepitiliza, unajua. Akaniambia tunaenda kwenye interview, kwa hiyo nitaenda na wewe ili watu wakufahamu, aanze kukufahamu. Kweli tukaenda kwenye interview tukafanya, nakumbuka ilikuwa Times FM. Tukafanya interview ile nika rap sana yani mpaka sasa wale jamaa wenyewe kwenye interview wakasema bwana inabidi jamaa ndo yani inabidi Kantu mpe nafasi. Na nakumbuka alikuwa Moko Biashara ndo alikuwa anatangaza na Raim the Prince ya. Kwa hiyo bwana akaniambia bwana jamaa inabidi achane yeye Kantu bwana unajulikana inabidi afanyie. Baada ya hapo tukarudi, ikabidi sasa swala kunipeleka studio, akanipeleka kwa Mason. Umeona? Kunipeleka kwa Mason, ile harakati sasa kutoka Kiwalani kuja huku ikawa miusho. Ikabidi tutoke naye, nikaenda naye hadi nyumbani Kiwalani kwa baba. Akaenda kaongea na baba kwamba bwana mimi kijana wako ana uwezo, mimi msanii mkubwa na platform naweza nikamchukua nikafanya hivi na hivi na hivi. Akamwahidi kwamba nitaishi naye, nitachokula atakula, nitachovaa atavaa, yani mimi huyu ndugu yangu naomba nikabidhishe mdogo wangu, yani mimi huyo. Kweli baba akamwambia safi, mchukue. Kwa hiyo 2011 Kantu alinichukua nikaenda kukaa naye nyumbani kwake mpaka leo. Yani amenitreat yani kama yani nimetoka naye tumbo moja. Ndio maana hata watu wameshindwa kujua kama mimi yule sio ndugu yangu kwa sababu ya ile love ambayo ameniwekea. Umeona, hadi kwa mama yake mwenyewe yani mimi ananichukulia kama mtoto wake kabisa yani, unajua. Lakini ni hiyo tu yani ni watu tu ambao tumekutana. Lakini ndio hivyo yani nimekaa naye mpaka leo yani tumekuwa ndugu yani kabisa.
Hiyo ni historia moja noma sana, nafikiri watu wengi walikuwa wajui. Leo kwenye Dozen Selection exclusively kabisa tumeambiwa bana, umetupa historia movement mpaka tukamjua Young Lunya, au sio? Management ya Rooftop sasa hivi inakusimamia wewe ni kwa sababu Country Boy yumo ndani au Rooftop walikuona? Yaani ni Country Boy kafanya mpango kuingia wewe Rooftop?
Management ya Rooftop pia ina historia moja nzuri kwa sababu yule bosi CEO wa Rooftop John Tojo alikuwa ni mshikaji wetu kabla hajawa bosi yani, unajua. Alikuwa ni msanii mwenyewe pia, alikuwa anafanya kazi zake pia kwa Rufa. Kipindi sisi tunafanya kazi zetu kwa Rufa, na yeye walikuwa na kazi yao kwa Rufa, walifanya na walishuti video Kenya. Walikuwa na video moja kali sana. Sasa Sasa jamaa yule alivyokuwa anafanya muziki yake nini, akija pale anatukuta sisi, anaona sasa akawa anaona kitu yani kwetu, akawa anaona jamaa wana kipaji lakini sasa hawana uwezo wa kufanya video. Wao walikuwa wana uwezo wa kufanya video kwa sababu maisha yalotokea na wenyewe pia walikuwa mahasla fulani hivi kwa kiasi fulani, afu ni wakubwa kuliko sisi. Kwa walikuwa wanatuona kwamba madogo wakipata nini nzuri videos na nini noma sana wa jamaa. Yaani kama ile video yetu, kuna siku aliniambia mwanangu, hivi vile video yetu mimi napata picha ingekuwa kwenye ngoma yenu, unajua? Yaani ingekuwa noma. Sema mwanangu nini? Mimi mwanangu sasa hivi niko skuli, lakini mwanangu nikitoboa mimi nawaahidi mimi naweza nikawasaini kama nitakuwa na hela kuwasaini wewe. Ila mwanangu wewe nimekukubali sana. Nikipata hela naweza nikakusaini wewe mwanangu. Umeona? Nikamwambia poa mwanangu, yani fresh. Unajua tunazungumzia tu zile kwamba moments za masiala kwamba fresh wewe mwenyewe unachukulia brother atakuja nisaini mimi. Kweli yeye mwenyewe sasa hivi anahangaika na muziki, unajua. Lakini kweli jamaa alikuwa ni mtu ambaye anaongea kitu ambacho anataka kukifanya, yani kwamba akiongea kitu yani huaga anakizingatia, yani unajua ni mastermind, unajua. Kwa hiyo baadaye akaenda akaja akapata kweli hela. Kupata hela kuja kunifuata akakuta mimi tayari nisha sign. Kwa tayari pia alikuwa na mpango pia kufanya na Country pia, aliongea naye hivyo hivyo kwamba mwanangu mimi nikipata hela unajua. Kwa akaanza kufanya kazi na Country, kuja kwangu mimi akakuta tayari nisha sign. Kwa akaniambia da mwanangu kwa usha sign, kwa basi poa, mimi nitakusubiria mpaka ukimaliza kusaini, lazima mimi nikusaini wewe uwe msanii wangu. Kwa sababu mimi kuna nakuona ni sehemu fulani nikusimamia, umeona? Kweli nilipomaliza mkataba wangu, kabla hata sijamaliza akawa ananiuliza mwanangu unamaliza lini? Unajua zile ananiuliza unamaliza lini, tufanye. Nikamwambia mimi nikimaliza tunakushtua. Kweli nilivyomaliza tu nikamwambia mwanangu nimemaliza, akaniambia mwanangu tuanze kazi. Yaani nilivyomaliza tu baada ya wiki moja tukaanza kazi.
Tuseme yeye ndo aliku pressure ili utemane na Switch kuongeza mkataba mwingine.
Unajua Switch hatukutemana naye, tulimaliza mkataba vizuri kabisa. Lakini sasa unajua yeye mwenyewe pia akasema kwamba sasa hivi anahitaji muda kidogo kwa sababu ana mambo mengi ambayo unajua hataweza tena kuendelea kutusimamia, umeona. Kwa hiyo na sisi wenyewe tukaona okay poa. Na sisi ndio hivyo, kama mimi hivyo nikapata hiyo mpango nikaenda nikasaini na Rooftop. Salmini I mean, na yeye kuna watu walimfuata wakamwambia anahitaji kumsaini, akasema kwamba na yeye yupo katika mazungumzo nao, baada hajakubaliana nao, kuna terms hawajakubaliana, kwa hiyo yupo kwenye mazungumzo nao. Conboi pia kuna washikaji zake wanamsaidia sasa hivi kufanya kazi nini na nini. Sijajua kama wanahitaji kumsaini au vipi kwa sababu hajaniambia.
LUNYA akiangalia rappers, upcoming rappers wengine ambao hawajaingia kwenye A-list au sio kwenye mainstream, yupi ambaye una appreciate na unakubali he is really talented?
Wapo wengi ambao labda hawajaenda mainstream. Nimeona kuna mtu anaenda anaitwa Max. Kuna mtu nimemwona anaitwa Pablo Fresh like kuna mshikaji mmoja anaitwa, nilikuta verse, amefanya verse kwenye freestyle yangu ile ya hapana, Fredrick Mula pia ni mkali ya, ila kuna mwingine alifanya, Fredrick Mula namfahamu sana, ni mshikaji alikuwa kwenye kundi moja na Conboi, walikuwa wanajiita Team Racers. Ya, kwa hiyo namfahamu vizuri kabisa. Kuna mwingine alifanya freestyle ile challenge ya freestyle yangu haikutoka, anaitwa nani nimemsahau kidogo, lakini pia ni bonge moja ya rapper. Nikiitoa ile freestyle kila mtu atamzungumzia kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana.
Uchache wa shows wa OMG pamoja na YoungLunya unaozungumziaje?
Ni kupambana. Unajua mimi hata tulivyokuwa tunahangaika labda kuna kipindi fulani tulishai kwendaga kwenye show za Fiesta kama OMG kwenda kuhaso wenyewe, unajua kwa sababu tulikuwa bado hatujafikia hatua. Unajua mtu yoyote anayeandaa show ni biashara, unajua. Hawezi kukuchukua wewe ambaye bado haujapata watu wengi. Wao wanafanya biashara, wanahitaji watu wengi, wanahitaji msanii anayefahamika na watu wengi ili mradi watu wajae, watu wa nini. Umeona? Na sisi ambao tunakuwa bado hatujaenda vile, tunakuwa wanatusaidia pia. Unajua ile ni msaada tu anakuwa anatupa. Sio kwamba eti wewe ukienda pale labda usipoenda watu hawataenda, watu wataenda tu kwa sababu kuna watu wasanii wakubwa ambao wanafuatwa. Sisi wengine wadogo tunapewa tu fursa za kwenda kuonesha na sisi vipaji vyetu. Bahati nzuri watu wa media wamekuwa na moyo huu wa kuwapa nafasi watu wa kwenda kuonesha vipaji vyao. Kweli sisi tulienda kuonesha vipaji vyetu na tulihangaika sana. Yaani unajua zile, yani kwamba huwezi sasa kwenda sawa na wale watu ambao wamefanya vizuri kweli. Na ukiangalia sisi tulikuwa na moyo mmoja. Tulikuwa hatulalamiki kuona kwamba mbona wale wasanii, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba wale wana deserve. Inabidi na sisi tufanye juhudi, tufanye kazi zaidi tupate nafasi kama ile.
Na nakumbuka tulivyoendaga kabla Uongo na Umbea, tuliasoaso nini, lakini ndio ilitakiwa tupitie zile njia. Maybe tungepita njia rahisi tusingejua kama kuna njia ngumu, ingetupoteza labda mbele, tusingejua nini, yani ugumu kubwa wa kitu chetu ambacho tunakipata. Unajua ukipita tu njia rahisi, nakumbuka marehemu Godzilla alituambiaga kwamba usikubali kupita njia rahisi. Yaani ogopa njia ambayo imenyooka hivi. Ukikutana na njia yenye mabonde hivi ndo utakuwa mkubwa, yani hata kifikra na kila kitu, umeona. Kwa hiyo zile njia ambazo tulikuwa tunapita, vitu ambavyo tunahangaika, japo kulikuwa na mabrother ambao yani walikuwa yani wanatupenda, unajua humo ndani yake, lakini kwamba tulikuwa tutaki na sisi pia tubwetekee, yani hapo tulikuwa tuna hustle wenyewe. Sometimes hata tumpigii yani bro ambaye tunajua kabisa yani yeye anaweza kutuchukua sisi tukaenda tukafanya show fresh, lakini hatumcheki. Tunataka tuende tukaone wenyewe inavyokuwa, unajua. Na kweli tulikuwa tunaenda tunahangaika, tukishindwa ndo tunaanza bwana, da bro, unajua bwana tupo huku bwana mkoani bwana, inabidi tufanye kitu. Ah, mnakuja mbona mjasema, unajua? Hamna bwana, tulikuwa tunahangaika kwanza wenyewe tuone yani itakuwaje, unajua. Lakini kikubwa ni kwamba tukaja kugundua kwamba hizi safari zilitufundisha kitu kimoja, kwamba wale ambao wanaenda wana perform, wanatreatiwa ile A-list, yani unajua wamehangaikia hiyo, yani unajua wamefanya kazi, unaona. Kwa hiyo tukawa tunaongea wanangu, ili turudi huku mwakani tusirudi hivi, inabidi tufanye kazi. Umeona, ili mradi tukirudi huku turudi sisi kama sisi, yani kwamba bwana hawa jamaa wana deserve kuja huku. Kweli tukarudi tukafanya kazi, Uongo na Umbea, tukaipeleka ikaenda, tukachukuliwa, tukaenda kwenye hayo mashow.
Chochote kwa mashabiki?
Kikubwa ni kwamba waendelee kuangalia Tikisa, ipo YouTube sasa hivi, na baada ya mwezi mmoja naachia ngoma nyingine, kwa wa subscribe pale, wa like, wa comment. Mimi nasoma comment zote zile, nione kitu gani nirekebishe, na nimeangalia nimeona kuna comment tofauti tofauti, kuna zile nzuri japo zinakuwaga nyingi, lakini mimi nafuatiliaga sana mtu ambaye anatoa kasoro ili nijue next time nafanya nini kizuri zaidi. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja nafikiri management imeniambia nitaachia wimbo mwingine. Kwa hiyo kikubwa watu wa subscribe channel yangu ya YouTube kwa mengi zaidi.